يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. آه آه.
Ni hiyo atafkir fi adhimati llahi wa makhluqatihi, kufikiri ukubwa wa Allah na utukufu wake na vile alivyoviumba.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Hili ni moja katika makosa makubwa ambayo yanatupelekea sisi katika hii dunia tuwe kama wenda wazimu. Katika hii dunia tumefika hapo, na ndiye maana watukufu wa Islam mnasikia leo mambo mengi sana. Watu wamekosa uwezo wa kukaa chini wakafikiri, badala yake wamepata nafasi ya kupata matamanio yanavyotaka. Watu tunaishi kwa matamanio, yaani nafsi yako ikitamani kitu huna uwezo wa kuipa akili nafasi ifikiri, nataka kufanya nini kwa ajili gani? Hatuna uwezo. Kabla ya kufanya jambo utazame kwa akili, akili inakubali jambo hili kweli? Leo unaona dunia imeharibika hivi, unasikia mtu kamwingilia mbuzi, wanaume kwa wanaume wanaingiliana. Ni uwezo mdogo wa kufikiri tu, uwezo mdogo wa kufikiri. Yaani unafikiri hichi nataka kufanya ili upate nini na mwisho wake itakuwa nini? Uwezo mdogo wa kufikiri. Kwa hiyo watu wanaokosa kufikiri, Allah amewapa thamani kuliko wanyama, na sio tu thamani kuliko wanyama, bali Allah amewafikisha pahala akasema atawachoma. Mke wa mtu bwana hatari. Ah, hamna. Wangapi bwana, mbona fulani yuko fulani yupo. Bwana utauawa, hamna. Matamanio ambia utauaje? Mungu anataka tutazame, tutafakari. Mungu anataka tusikie, tutafakari, tupate muda wa kuuliza akili, haya yanayosemwa na Mungu, wallahi Mungu anasema kweli. Tupate mabadiliko. Unapita naambiwa hii nyumba ni ya marehemu fulani, bwana alifariki, akhi, wallahi kaacha nyumba. Nataka upate muda kujiuliza, siku yangu mimi itakuwaje? Nyumba yangu itabaki maskini na mimi nitakwenda. Muda huu hatuna, muda huu hatuna. Ndio unaona baadhi yetu hata kiwa makaburini anamzika mtu kafanya naye biashara, alikuwa anafanya biashara huku yuko anapiga story tena. Bana, huo mzigo ukiingia uweke vizuri huko, mimi namshughulikia jamaa. Nilikuwa na jamaa yangu tulikuwa naye kwenye biashara, amekufa. Kwa hiyo tunamzika hapa, tukimaliza tuendelee. Hana cha kujifikiria maskini, hana muda wa kusema huyu alikuwa na nyumba nzuri, alikuwa na gari nzuri, alikuwa na mke mzuri, lakini leo maskini amezikwa, siku yangu itakuwaje? Ah, kana kwamba huyu anayemzika hapa kafa kwa bahati mbaya, yeye kakaa vizuri. Taaddada lilasbab wal maut wahidan, zinatofautiana sababu na mauti ni aina hii, ni kifo tu ambacho ulichopangiwa. Ninachotaka kusema katika maneno haya, usitafakari huyu kafa na ajali, tafakari siku zake zimefika, siku yangu itakuwaje mimi maskini? Lakini sisi tumekuwa kama samaki, yaani akili zetu sasa hivi ni kama samaki. Maana samaki unatunga chambo unatupa hapo, mmoja anashika unamnasa, unamweka kwenye mtumbwi. Hawa wengine hawana muda wa kuuliza huyu bwana kakala kitu hapa, kanyanyuliwa, katolewa, na yeye anakula na wengine anakula. Maana mtu anazini, mtu anakunywa pombe, mtu anavamia nyumba ya mtu anaua, alafu kisikia anasema ndiyo dunia. Dunia iko wapi? Yaani mwanadamu anaharibika kisha anasema dunia imeharibika. Dunia imeharibika wapi? Jua linawaka na linatua, dunia imeharibika nini? Mvua inanyesha na inakata, dunia imeharibika nini? Sisi tumeharibika, tunasema ni mazingira. Watu kushindwa kutumia akili zao wanasema dunia. Wewe mtu unakuwa mtu mwenye roho mbaya, alafu unasema dunia. Ndio dunia imefika wapi? Allah anataka tutafakari, ndugu zangu. Hizi akili alizotupa, kama hatutapata muda wa kumtafakari Allah, tukatafakari alivyoviumba, tukamwona Allah kwa macho yetu na akili zetu, tukaheshimu sheria zake, tunaondoka hapa tukiwa ni masikini, wakati mbele ya macho tulidhani sisi ni matajiri.